Karibu katika video hii, karibu katika video hii. Na katika video hii ya leo naenda kushare na wewe jinsi ya kuongeza mauzo ya biashara yako ya E-commerce bila kuongeza wafanyakazi wala kuongeza bajeti ya matangazo. Karibu katika YouTube channel hii, na mimi naitwa Ezekiel Mahewa. Karibu sana. Nilipoanza biashara ya mtandaoni ambayo inaitwa E-commerce, mwezi wa kwanza niliuza 1,900,000. Lakini baada ya kugundua mbinu hii ambayo naenda kushare na wewe, niliweza kuongeza mapato au mauzo ya biashara yangu ya E-commerce mpaka 3,900,000 kila mwezi. Kwa hiyo naenda kushare na wewe mbinu hii ili na wewe uweze kuitumia kwenye biashara yako ya E-commerce na uweze kuongeza mauzo yako ya biashara yako bila kuongeza wafanyakazi au matangazo yako ya Facebook na Instagram. Karibu sana. Kama vile nimeshare hapo, mbinu hii ni muhimu sana kwa sababu ndiyo mbinu ambayo iliweza kunisaidia kuongeza mauzo katika biashara yangu ya E-commerce bila kuongeza wafanyakazi wala bila kuongeza bajeti ya matangazo. Kwa hiyo fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mbinu hii na uweze kuitumia katika biashara yako na uongeze mapato au mauzo ya biashara yako. Hii mbinu ambayo ilinisaidia kuongeza mauzo ya biashara yangu ya E-commerce bila kuongeza wafanyakazi wala bajeti ya matangazo inaitwa packaging. Inaitwa packaging. Packaging maana yake nini? Maana yake ni kwamba hiyo bidhaa moja ulionayo ambayo unaiuza au kama hujaanza kuuza hii biashara ya E-commerce, ni kwamba unapopata ile bidhaa unatengenezea packaging, yaani unatengeneza nini, makundi tuseme. Na makundi yanaweza yakawa aidha kwa wingi au kwa idadi, kwamba unaweza unawapa option au chaguzi wateja wako aidha kuchukua kitu kikubwa kwa bei ya kawaida, kitu cha kati kwa bei kubwa zaidi kidogo, na kitu kikubwa zaidi kwa bei kubwa zaidi kidogo. Kwa hiyo mteja anapoenda kwenye mfumo wako wa mauzo anachagua yeye mwenyewe anunue package ipi kulingana na uwezo alionao. Kwa hiyo aidha unaweza ukatengeneza ukubwa wa kitu au ukatengeneza idadi, kwamba aidha achague pisi moja, achague pisi mbili, pisi tatu na kuendelea. Na kila piece au kila idadi inakuwa na bei yake. Bei kama ni moja inakuwa bei hii hapa, kama ni pisi mbili au vitu viwili inakuwa kubwa kidogo, na kama ni vitu vitatu inakuwa ni kubwa zaidi na zaidi na zaidi kulingana na wewe ambavyo utakuwa umepangilia bei zako. Kwa hiyo hii bidhaa inaitwa packaging. Naenda kukuonyesha mfano halisi ambao unaonyesha hiki kitu, na lakini kwa mfano zaidi ni hapa kama vile unaona kwenye hii picha kwamba mtu akija kwenye ukurasa wa mauzo anaweza akachagua aidha achukue hii idadi ndogo au kama ni chupa au kama ni kopo dogo, labda hii ni $4, lakini chupa la kati ambalo ni kubwa kidogo kwa $6.5 na chupa kubwa kwa $7. Kwa hiyo sasa kama ambavyo unaona hapa kwamba hii itaongeza mauzo ya biashara yako bila kuongeza wafanyakazi wala kuongeza bajeti ya matangazo. Kwa sababu gani? Mtu akija hapa anakuwa na option ya kuchagua. Kuna watu watachukua hii hapa, kuna watu watachukua hii hapa, na kuna watu watachukua hii hapa kulingana na uwezo wao wa kifedha au kulingana na wao wanavyopendelea. Lakini pia ukiuza hii moja peke yake au hii moja peke yake au hii moja peke yake, ni kwamba hutaweza kuongeza mauzo. Kwa sababu gani? Mtu tu anachukua kitu kimoja basi. Kwa hiyo unapoteza uwanja wa kutengeneza mauzo zaidi kwa sababu ya kutotumia hii mbinu. Hii mbinu wewe nikuelekeze hapa mfano. Umeona? Huu ni mfano ambao nilipokuwa nauza bidhaa yangu ambayo inaitwa Pot Cleaner. Kama vile unaona hii inaitwa Korean Pot Cleaner. Ni bidhaa ya usafi ambayo nilikuwa naiuza kwa mfumo huu wa packaging. Kwa hiyo niliwapa wateja option au nilifanya packaging ambapo nilisema kwamba kopo moja la hii pot cleaner mteja ataipata kwa 30,000. Hiyo ni moja. Lakini huku chini niliweka option nyingine ya kopo mbili. Kopo mbili atazipata kwa 70,000. Lakini vile vile kopo tatu za hii pot cleaner atazipata kwa shilingi 100,000. Unaona sasa? Kwa hiyo maana mtu akija hapa anachagua yeye mwenyewe, lakini vile kuna kopo zingine zinaendelea mpaka huko kopo tano kwa shilingi 105,000. Umeona? Kwa hiyo inaenda inapungua kidogo kidogo. Kwa na lakini vile vile kuna kopo 10 kwa 250,000. Kwa hiyo mtu akija huku kwenye fomu, huu ndio mfumo wangu ambao nautumia kwa ajili ya kuuza hii bidhaa pot cleaner. Kwa Mteja akija hapa anachagua yeye mwenyewe hapa kwenye, anachagua ofa ya package anayotaka yeye. Kwa hiyo akija hapa ataangalia, okay, kopo moja ni 30,000, zikiwa mbili 55,000, zikiwa tatu 100,000, na zikiwa tano nimesema 250,000. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo atachagua sasa kulingana na mahitaji yake yeye au uwezo wake wa kipesa, kwamba aidha achague moja, mbili au tatu. Hii inaongeza mauzo vizuri zaidi, umeona, bila kuongeza bajeti ya matangazo. Maana matangazo ni yale yale ambayo yanaleta wateja kwenye mfumo wa mauzo, lakini tofauti ni kwamba kunakuwa na bei ndogo, bei ya kati na bei kubwa na bei kubwa zaidi kulingana na idadi ya bidhaa au kulingana na jinsi ambavyo wewe umefanya packaging. Kwa hiyo badala ya kuwa tuna kopo moja tu peke yake la 30,000, nimeweka makopo mbalimbali au nimeweka package tofauti tofauti ili kuwafanya wateja wangu wachague idadi wanaotaka wao kulingana na uwezo wao au kulingana na mahitaji yao. Lakini muda huo huo pia mimi inanisaidia kutengeneza mauzo mengi zaidi tofauti na ambapo ningeuza package moja moja. Kwa hiyo hii mbinu ni mbinu ambayo unaweza ukaitumia vile vile kwenye biashara yako ya e-commerce ili uweze kuongeza mauzo ya biashara yako, kwa sababu ni mbinu ambayo badala ya kuuza pisi moja, kwa mfano labda wewe unauza bidhaa ya usafi au unauza bidhaa za urembo, badala ya mtu kuchukua chupa moja au boksi moja, unaweza ukatengeneza aidha boksi moja bei kadhaa, boksi mbili bei kadhaa, boksi tatu bei kadhaa. Unaweza unaenda unampunguzia bei kidogo kidogo. Lakini hii hapa sasa, unapokuwa unaendesha matangazo yako kuja kwenye mfumo wa mauzo, wao wenyewe ndio wataona hapa sasa, yeye mwenyewe kulingana na mahitaji yake au uwezo wake wa kifedha achague package ipi au achague idadi ipi. Umeona? Lakini muda huo huo pia wewe inakusaidia kutengeneza mauzo makubwa zaidi, badala ya kusema kwamba mtu anunue tu kopo moja. Kwa mfano labda wewe unauza chupa moja kupunguza uzito, unaweza kutengeneza either achague dozi ya chupa moja kwa bei kadhaa, either dozi ya chupa mbili kwa bei kadhaa, au dozi ya chupa tatu kwa bei kadhaa. Au unaweza kusema kama labda bei ya mwezi mmoja ni kopo moja, dozi ya miezi miwili labda chupa tatu, chupa mbili, dozi ya miezi mitatu chupa tatu, na zinakuwa na bei tofauti tofauti, labda hii labda 50,000, hii 90,000, hii 130,000. Kwa hiyo unaona sasa kwamba badala ya kuuza chupa moja moja unauza chupa nyingi kwa wakati mmoja. Na hii ni nzuri sababu gani? Huu mfumo wa mauzo ndio utakao kusaidia kurahisisha uuzaji, na mteja mwenyewe ndiye anachagua kulingana na uwezo wake au mahitaji yake. Kwa hiyo hii mbinu itaongeza mauzo yako vizuri kabisa. Naomba ujaribu ndani ya mwezi kwa sababu lakini vile vile utakuwa unauza bidhaa nyingi kwa wakati mmoja, au unaweza kuwa unauza bidhaa nyingi zitaisha haraka, kwa sababu baada ya kuuza moja moja unauza kwa wingi. Maanake kuna watu watakaochukua moja, kuna watu watakaochukua mbili, kuna watu watakaochukua tatu. Kwa hiyo bidhaa zinaenda kwa haraka haraka zaidi. Umeona? Kwa hiyo hii mbinu ndio mbinu ambayo nilikuwa na share na wewe ambayo inaitwa packaging. Hii ni mbinu ambayo nimeitumia na mpaka sasa naitumia katika kila bidhaa ambayo naiuza, lazima nifanye hivi ili kwanza kabisa kuwapa nafasi wateja wangu kuchagua idadi wanazotaka, lakini vile vile muda huo na mimi nikiwa natengeneza mauzo mengi na makubwa baada ya kuuza moja moja. Na kama ambavyo unaona hapa, haya ni matokeo ya baadhi ya matangazo ambayo niliyapata kwa kuuza bidhaa zangu za e-commerce, na nilianza kwa kupata mauzo kama ambavyo matokeo makubwa zaidi, mauzo makubwa na matokeo makubwa kama ambavyo unaona hapa kwamba hizi zilikuwa ni oda 21 na hizi zilikuwa ni oda 15. Maanake hili ni tangazo la kwanza na hili ni tangazo la pili, kwamba tangazo la kwanza nilipata oda 21 na tangazo la pili nilipata oda 15. Kwa hiyo hapo jumla zinakuwa 36. Lakini vile vile ukiangalia hapa kila oda moja Facebook walikuwa wananicharge dola 1.7, na hii hapa kila oda moja Facebook walikuwa wananicharge dola 2.80. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ni mbinu ambayo ilikuwa inaongeza mauzo kwa sababu watu walikuwa wanaweka oda kwa wingi baada ya kuona bidhaa yangu. Na hizi hapa maanake ndio sasa nani kwenye website yangu ambapo uliona kwamba mauzo yaliongezeka mpaka zikafika oda 127 ya hiyo bidhaa ya Pot Clean ambayo ni bidhaa usafi kama nilivyosema kwamba haya ni matokeo ya mauzo kwenye website. Ndio maana unaona hapa ni website purchase ambazo zilikuwa zilifikia mpaka oda 123. Lakini vile vile walikuwa ni Facebook walikuwa ni charge dola 2.04 kwa kila oda moja, na nilitumia dola 250.47 kwenye matangazo ya kuuza ile bidhaa. Hizi bidhaa za protection ambazo nikuonyesha hapo tumeuliuza nyingi nyingi zaidi. Umeona? Kwa sababu ni bidhaa ambayo ilikuwa inahitajika sana, inafanya vizuri, lakini vile vile tuko vizuri kwenye uuzaji wa bidhaa kwenye mtandao wa internet, hasa kwenye biashara yetu hii ya e-commerce. Kwa hiyo hiyo ndo mbinu ambayo nilikuwa nataka kushare na wewe ya kuongeza mauzo bila kuongeza wafanyakazi wala bajeti za matangazo, ambayo inaitwa packaging. Natumai umejifunza kitu. Kumbuka kushare, kulike na kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa, yaani notification, kila mara tunapoweka video mpya. Karibuni sana. Naitwa Ezekiel Mahewa. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika @EzekielMahewa, unganisha pamoja @EzekielMahewa kwenye mitandao ya kijamii ili ujifunze zaidi. Lakini vile vile unaweza ukaangalia video zingine kwenye YouTube channel hii hapa ili ujifunze zaidi kuhusu mbinu na siri za kuuza kwenye mtandao wa internet. Maanake sisi tunafundisha wajasiriamali ambao wa mtandaoni au mtu ambaye anataka kuwa mjasiriamali mtandaoni ule ujuzi au jinsi ya kuuza na kutengeneza pesa kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo kama ni vitu ambavyo ungependa kujifunza au ungependa kuongeza maarifa kwenye hilo eneo, basi subscribe kwenye YouTube channel hii hapa, lakini vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyosema @EzekielMahewa. Vile vile angalia video zingine ambazo zipo hapa ambazo zimefundisha vitu mbalimbali kuhusu ujasiriamali mtandaoni, jinsi ya kuuza na kutengeneza pesa kwenye mtandao wa internet. Asante sana, karibu tena katika video ijayo.